Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Salli ala Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu Waislamu, leo tuko katika darsa ya tatu katika mfululizo wa darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwa mada tunayotembea nayo ni Ibilisi katika Qur'ani tukufu. Yana tulizungumzia maneno matatu katika lugha, sababu sisi tuna neno Ibilisi, tuna neno shaitan, tuna na neno aljin. Tukaelewa yana kwamba katika lugha Ibilisi kuna mielekeo miwili, kuna wanenao si neno la Kiarabu, lina asili ya Ugiriki, na kuna wanenao ni neno la Kiarabu na latokamana na maana ya kukata tamaa, hasira, kutoshea na mengineo. Shetani pia tukaona kuna wale wanafasiri kwa maana ya hasira pia, au kamba ndefu, ama albu'du, kuwa mbali na kheri yoyote. Na jini tukaona katika lugha ina maana ya kitu kilichositika, atasaturu wal khafa, kitu kilichostirika na kitu kilichositika. Haya ni maana ya kilugha. Kabla siangia katika mada ya leo ambao tunataka kujua Qur'ani inapotumia maneno haya yamaanisha ziumbe gani. Ile lugha ni muhimu tu kuasis. Lakini kabla siangia, kuna suala ilikuwa nilijibu mwisho, lakini kwa sababu la umana na hapa litakuwa halina tamu tukilingoja mwisho, tuliunganishe hapa. Na haya ni masuala, suala hili liloulizwa, yako mengi masuala kama haya, na yameulizwa na watu walioko nje ya Uislamu mara nyingi, hususan wale wanaoamkuliwa mustashriqin, orientalist, wale waliokuya kuusoma Uislamu ambao si Waislamu. Kiarabu wale wanaitwa mustashriqin, na wameandika zitabu na wameingia. Hawa wanena hili nalitanganya suala la alioniuliza, nimetumiwa ile suala kwa message pamoja na yanayozungumzwa ndio tujibu hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia sisi tumeiteremsha Qur'anan Arabia, kwamba hii Qur'ani imeteremka ni kwa lugha ya nini? Ya Kiarabu. Katika aya nyingine ametuambia bilisanin arabi, Qur'ani imeteremka kwa ulimi wa Kiarabu. Sasa mbona kuna maneno ya Kigiriki kwenye Qur'ani? Ikiwa mfano tutanena Ibilisi si ina la Kiarabu, sio? Kulikuwa kuna rai mbili yana. Kuna rai ya wanazuoni wanena Ibilisi ni tamko lenye asili ya nini? Ya Kigiriki, kisha likaletwa kwenye Kiarabu. Sasa na tumenena katika Qur'ani neno Ibilisi limetajwa mara 11. Fasajadu illa Iblis. Sasa iko wapi hiyo Qur'anan Arabia? Au iko wapi hiyo bilisanin Arabi, Qur'ani kwamba ya Kiarabu? Na masuala kama haya hayako kwenye Ibilisi peke yake. Kuna maneno mingi si kidogo yako katika Qur'ani ambayo hayana asili ya Kiarabu. Asili yake ima ni ya Kisarayani, ama ni ya Kiyunani, ama ya Kifursi pia. Tayajibuie mambo haya kabla hatujaenda kwenye mada nyingine. Naam. Kuna majibu ya ufupi ambayo siwezi kupanua sana, itakuwa mada nyingine ya majibu ya ufupi tu nitawapa mawili, na ambayo kwa kadri yaweza kueleweka na kila mtu. Tusende deep. Jibu la kwanza, yana nilinena mimi, hakuna lugha yoyote isimamao kwa maguu yake peke yake. Kila lugha imeazima na imeazimwa. Kila lugha imekopa na imekopeshwa. Hiki Kiswahili leo kuna maneno ya Kiswahili, kuna maneno ya Kiarabu yameswahilishwa kama nilivyowaambia. Kuna maneno ya Kiirani. Najua Kiswahili kina maneno mengi sana ya Kiirani, ya Kifursi, kama koshi. Siku hizi hawatumii tena watu koshi, siku hizi wanakula buti, sio? Koshi lile tulikuwa tukivaa, koshi ni neno la Kifursi. Rosha ni neno la Kifursi. Serewale, wenyewe unena serewale ndio hiyo suruali, ni neno la nini? La Kifursi. Na kadha wa kadha maneno ya. Kisha yameingizwa kwenye Kiswahili, yameswahilishwa. Baada ya kuingizwa kwenye Kiswahili yakaswahilishwa, yamekuwa ni Kiswahili. Huwezi kuya kuna kumwambia mtu anena mimi nitaka kutoa khutba ustadhi, wewe ukaniuliza utatoa kwa lugha gani? Kiingereza ama Kiarabu ama Kiswahili? Mimi nikakwambia khutba yangu nitaitoa Kiswahili. Nilipoanza kutoa khutba nikanena yana nilimuona fulani bin fulani amevaa koshi rangi nyeusi na uve na suruali nyeupe, ukanambia khutba yako si ya Kiswahili hiyo, umetumia maneno ya Kifursi. La, yalikuwa ya Kifursi lakini yashafanywa nini? Yashaswahilishwa. Wala huwezi kumwambia mtu alioandika kitabu akanena tafsiri ya Qur'ani. Mfano, nenda kwa Sheikh Abdullah Farisi, amekwambia tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili. Sheikh Ali Barwani tafsiri al-Muntakhab ya Qur'ani kwa lugha bilughati sawahilia. Kisha ukifuata lugha yake ya Kiswahili, ndani ametumia neno damu, ndani ametumia neno maradhi, ukamwambia haya maneno asili yake ya nini? Ya Kiarabu. Kwa hivyo hii tafsiri yako si ya Kiswahili. La, sikwambii damu si neno la Kiswahili, nakwambia asili yake lilikuwa sila, kisha likaswahilishwa. Kwa hivyo lishakuwa la Kiswahili sasa. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo Qur'ani inapotumia maneno ambayo asili yake ya Kiyunani, ya Kigiriki, ama ya Kifursi au ya Kisarayani, haitoi Qur'ani kwenye sifa ya kuwa ni Qur'anan Arabia, kwa sababu maneno yale yashafanywa ya Kiarabu, yamearabishwa kwa lugha ya Kiswahili kisihi. Kwanza. Pili, jawabu zuri lingine ni hili. John. John ni ina la lugha gani? La Kiarabu?
Robert ni ina la Kiarabu. Kukiwa mathalan kuna sahaba mathalan, yani fardhul muhali laisa muhala. Wakati wa Mtumi kulikuwa kuna sahaba akiamkuliwa Robert, ama kulikuwa kuna mtu tu katika wapinzani wake akiamkuliwa nani? John. Mungu akataka kuteremsha aya kumzungumza John, akamtaja John kwa jina lake. Huwa Qur'ani imekuwa si ya Kiarabu tena? Au John utalinena yeye kwa Kiarabu? John ni John. John ni nani? Ni John. Ukimwamkua Kiswahili ni nani? Ni John. Ukimwamkua Kizungu ni nani? Ni John. Yana niliwaambia maina ya fasiri hivi. Ukimwamkua Kiingereza ni nani? Ni John. Na Ibilisi ni Ibilisi. Ukimwamkua Kiswahili ina lake ni nani? Ni Ibilisi. Ukimwamkua Kiarabu ina lake ni nani? Ni Ibilisi, wa kadhalika. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Twende kwenye mada yetu ya leo sasa. Yale tulozungumza yana yalikuwa ya lugha. Sasa Qur'ani inapotumia mambo haya, neno Ibilisi na neno shetani na neno jini, ya kusudia nini? Istilah yani hapa. Ibilisi na shetani na jini. Napenda ndia fupi hapa muangalie. Waweza kuanda yu ukashuka tini, na waweza kuanda tini ukapanda yu. Mfano, mwanadamu, kafiri, Adam. Tukua hizi stage tatu. Mwanadamu yani insan, kila mtu ankuliwa nani? Mwanadamu. Muislamu na sikuwa Muislamu, mwema na sikuwa mwema, mwanamume na mwanamke, ndio am. Kisha kuna na mwingine huitwa nani? Kafiri. Kafiri ni mwanadamu, lakini ni kila mwanadamu ni jo. Kisha katika wanadamu kuna na mtu huwa mkuliwa nani? Adam, wa chini kabisa, ni jina la mtu binafsi ambaye ndio mwanadamu wa kwanza aloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh qulna lilmalaikati sujudu li Adama. Hivyo hivyo kwa lugha fupi ndiyo tofauti ya Ibilisi na shetani na jini. Jini ni kama kunena binadamu, ni ziumbe wote Mwenyezi Mungu alowaumba kwa sampuli ile nitakao kuieleza, huamkuliwa nani? Majini. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu akitumia neno mwanadamu pambizoni mwake hutumia neno nini? Jini. Wama khalaqtul jinna wama khalaqtul insa wal jinna, ama al jinna wal insa, mwanzo al jinna wal insa. Hapa al insu bimaana al insan, mwanadamu. Pambizoni mwake kuna nani? Kuna jini. Pale kwenye insan, ins haangaliwi mwanamume wala mwanamke, haangaliwi ni Muislamu wala si Muislamu. Kila mwenye sifa ya umbile kama la Adam huitwa nani? Insan. Pambizoni mwake kuna jini. Hizi ni unwani mbili. Na ndani ya majini pia haangaliwi ni mwema ama ni muovu, ni mpotevu ama ni mwongofu. Kila mwenye umbile sampuli ile amkuliwa nani? Jini. Kisha tini ya insan, umetukua ma khalaqtul jinna wal insa, kuna gawanyika watu wawili kama wenyewe walivyojieleza katika suratul Jinni, walinena iye wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Walinena wa anna minna salihuna, katika sisi majini kuna waliowema, wa minna duna dhalika, na katika sisi kuna wengine wako chini ya hapo. Kunna taraiqa qidada, sisi pia tulikuwa madhehebu tofauti tofauti kama nyinyi mlivyo. Sisi pia majini tuna mirengo tofauti tofauti kama nyinyi namna mlivyo. Ndio hii maana yake kunna taraiqa qidada, Tulikuwa ndia mbalimbali. Na katika aya nyingine walinena hivi, wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna faman aslama faulaika taharrau rashada wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba. Katika sisi kuna Waislamu, yani katika majini, na katika sisi kuna ambao ni madhalimu na ni wapotevu. Sasa shetani, jini mmeshamuelewa jamani, ni kila mwenye maumbile yale Qur'ani yamtumia. Shetani ni kila jini mpotevu, ni kama kunena kafiri au dhalimu kwa mwanadamu. Shetani ni kila jini ambao ni dhalun, mudhillun, munharif, atin, wengine wamemsifu huyo, amekosa nini? Kwa hivyo sifa ya shetani ni sifa mbovu, ni kama sifa ya ukafiri, ni kama sifa ya udhalimu, ni kama sifa ya upotevu. Sasa wale majini wakiwa wema, wakiwa waovu, wamkuliwa majini, lakini wakiwa waovu wakafuata safu ya Ibilisi, wamkuliwa nani? Mashetani. Na Ibilisi ni raasu shayatin, ndiyo kitwa cha nani? Cha mashetani. Mmoja tu yeye, na baadhi wengine hunena yeye ndio babao. Tutakuja kujadili asli ya majini ni nani? Naja mbele, sitaki kuyatangulia, kuna mjadala. Sisi twajua asli ya binadamu ni Adam, sio? Na ndio tukaitwa Banu Adam. Hili neno binadamu limetokamana na neno Banu Adam. Baba wetu wa kwanza na mametu ni nani? Ni Adam na Hawa. Je, hawa majini asli yao ni nani? Kuna rai mbili. Kuna rai ya nena ni Ibilisi, ndio Abul Jin, baba wa majini. Kuna rai ya kataa ya nena Ibilisi si baba wa majini, na kabla yake walikuweko majini. Ibilisi ndiyo baba wa kizazi cha mashetani, lakini wale majini wengine waliokuwa kabla yake na wale wema hawana alaka na Ibilisi. Hawa babao nani? Wanena ni ule Mwenyezi Mungu anaomuita kwenye Qur'ani Aljan, sio le wa khalaqal janna min marijin min nar. Aljanna kwa kuvuta, kuna aljinnu, kuna na aljannu, ina alifu ile baina ya jimu na nuni kuna alifu. Wa khalaqal janna min marijin min nar. Mungu anena mwanadamu alimuumba kwa mtanga Adam. Kwa hivyo baba wa wanadamu nani? Ni Adam. Na jini janna, hoyo janna alimuumba kwa moto. Kwa hivyo baba wa majini ni nani? Ni janna, si Ibilisi. Hapa kuna mjadala. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, Ibilisi ni kiumbe, ni ina la moya katika hawa ziumbe wanaoankuliwa majini. Huyu alibahatika, kama nilivyowaambia yana kwa lugha za kieo, akapata promotion, akatolewa katika safu ya majini, akaenda akaishi na malaika, akawa amwabudu Mwenyezi Mungu mpaka ikafika kwa miaka na miaka, mpaka ukafika wakati wa kuumbwa Adam. Majini wako kabla ya mwanadamu kwa mamia ya miaka, kwa maelfu ya miaka. Majini wako kitambo sana. Mwanadamu katika haya maumbile, ndugu zangu, sio katika ziumbe wa zamani, wayuziyuzi tu. Hata sayansi yeo ukifuatilia historia ya maumbile, ingawa hisabu zao zaweza kuwa hupata na zaweza kuwa hazipati, lakini wakikuelezea ulimwengu leo una mamilioni ya miaka.
ambao history ya kutoka kuumbwa Nabii Allahi Adam mpaka yeo ni maelfu tu. Si miaka mingi hivyo, kwa sababu Nabii Allahi Ibrahim ambao ni katika mitumi wa zamani, baina ya Nabii Allahi Ibrahim na sisi leo ni 3000 4000. Baina ya sisi na Mtumi Muhammad ni 1000 na mia ngapi? Ni karni 15 tu, sio? Takriban yani. Na kabla ya Mtumi Masihi ilikuwa ni miaka 500. Yani sisi na Nabii Isa miaka mingapi? 2000. Sisi na Nabii Musa pengine ni 2200, 2300. Ukirudi mpaka kwa Nabii Allahi Adam, sitaki muzitukue hizi hisabu kigarantii zataka utafiti, lakini alal aqali haifiki miaka 10,000. Alal aqali yaweza kukwambia pengine ni miaka mingapi? 10,000 tu. Sheikh. Wengine wanasema 10,000 mtu. La, kuna zitu katika hii dunia zina mamilioni ya miaka, hata masala ya alfu. That's why wengine wanena maneno haya, napenda muyatukue kwa kadri ya akili zetu, si wahi hunwa, lakini kuna baadhi ya maneno kwamba kiumbe anaoitwa mwanadamu sio kiumbe wa kwanza kuishi katika hii ardhi. Kuna generation ziliishi kwa maelfu ya miaka, Mwenyezi Mungu akaziangamiza akaziangamiza mpaka mwisho akataguliwa Adam kupewa kazi ya khilafa ya hii ardhi. Na ndio rai inenayo kwamba malaika walipoambiwa kwamba sisi twenda kumuumba mtu, wakanena wenda tena kupeka wenye kuharibu. Mmoja katika wanazuoni wanena dalili walioitumia malaika, kwa nini malaika walimhukumu Adam kwamba ni muovu kabla hayaumbwa? Baadhi ya mufasirina wanena walitumia kiasi. Walitumia nini? Kiasi. Kiasi ni nini? Ni kwamba alikuya kama yeye akafanya na huyu atakuwa yale yale. Sasa wasema kuna ziumbe kabla ya Adam walikuweko, na kuna baadhi ya hadithi zathibitisha mambo hayo. Ni sahihi si sahihi ni masala mbali. Imamu Sadiq alayhi salam anena kabla adamikum hadha alfu Adam, kabla ya Adamu wenu huyu kulikuwa na Adamu 1000. Kabla ya Adamu wenu huyu, nyinyi mwankuli wao ni jana zake. Adamu hapa yani ni generation mzima, ni taifa zima. Kabla ya taifa hili lenu la wanadamu, kabla yenu kulikuwa na mataifa zaidi ya 1000. Na haya ni mambo marefu na yategemea sayansi. Kesho itakuja kutuambiaje zaidi kuhusu mambo kama haya. Kwa hivyo kuna baadhi ya wakati ukiyazungumza haya watu waweza kupiga astaghfirullah wakatoka msikitini. Umenielewa sio? Huwa para nyingine ya bado. Kama yo kiasi fulani utaona tumeziwia ziwia, ingawa saa nyingine ukorotana na akili zetu, ustadhi ameyatoa wapi maneno haya? Lakini insha Allah taala pia kulikuwa kuna wakati watu wakiambiwa ulimwengu ndori walikuwa wakipiga a'udhu billah wakitoka msikitini. Leo imekuwa ni masala ya kawaida kwamba ardhi ni nini? Ni dori. Na kutafika wakati pengine sayansi itakuja kuthibitisha vitu kama hizi. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo huyu ndio Ibilisi, akaishi na malaika mpaka ikafika kuumbwa Adam. Alipoumbwa Adam, hapa kidogo nataka kugusia kitu sasa. Mahala palipoanza tatizo katika hii dunia, ule ufisadi walouona malaika ulianza hapa. Ni kwamba Ibilisi alipata promotion, akapata promotion, lakini msisahau kwamba Ibilisi kwao ni ardhini, si mbinguni. Ibilisi kwao ni wapi? Ni ardhini, si kiumbe wa mbinguni. Malaika ndio ziumbe wa mbinguni. Akapata promotion, akaondoshwa ardhini, akapekwa mbinguni, akitarajia kwamba ziumbe wa mbinguni siku zote ni bora kuliko ziumbe wa wapi? Wa ardhini. Mungu alipotangaza kumuumba Adam, alitangaza moja kwa moja, jamanini, huyu si kiumbe wa mbingu, huyu ni kiumbe wa nini? Wa ardhi.
Mwanzo wa maneno yake neno wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun ain fi samawati fil ard, yani hadha makhluqun ardhi. Ibilisi akasema huyo hata hako kwenye competition na mimi kabisa. Kama wewe uko klasini umejenga nadharia kwamba afauluo masomo ni mwenye asili ya kabila fulani, apasio mtihani ni mwenye asili ya kabila fulani. Mara kukaetwa kijana fakiri atoka kwenye makabila kando hayo, akiingia ukamwangalia hana competition kama na mimi, haniwezi kama, hata hatulingani kufanya competition naye. Ni kama wengine wakaingia debeni wakafika kwenye hadi wakasema fulani hako kwenye, hawezi kupambana na mimi, anisoma atasoma namba. Ibilisi alikuwa na confidence kama hii. Papa asikia amri imetoka, jamaa na sujudiwe nani? Adam. Adam amewashinda malaika, Sheikh. Yeye amejaribu tu kupandishwa kwenye malaika, pale ndipo palipoanza tatizo sasa. Ndio akarudi sasa akamwambia Mwenyezi Mungu, umeniumba mimi kwa moto, quality yangu, quality. Na napenda kuwatanabahisha sana ndugu zangu, katika kuishi kwetu mantiki hii ya Ibilisi iko kwenye maneno yetu mara nyingi. Mimi sikia mtu ambaye bwana, lakini wewe ulimkosea, nenda ukamwombe msamaha. Mimi nimwombe msamaha yeye? Hii ndio mantiki ya Ibilisi. Ana khalaqtani min nar, wewe umeniumba mimi kwa nini? Kwa moto. Huyo ameumbwa kwa nini? Kwa mtanga. Wapi na wapi moto na nini na mtanga? Kikatokea kilichotokea, malaika wakasujudu, zita zikaanda, Ibilisi akafukuzwa kwenye rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huyu ndiye Ibilisi, na mara nyingine Mwenyezi Mungu humwamkua shetani pia, sababu yeye ni mmoja katika mashetani. Ama jini nimewaeleza na shetani nimewaeleza, isipokuwa tu nataka kuwaongezea baadhi ya dalili kwamba shetani kiumbe uko kama vile shetani jini uko. Yaani niliwasomea ile aya wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Sio? Sasa sikilizeni Suratul An'am hiyo aya 112. Suratul An'am aya 112. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtumi katika lugha za kumliwaza, amwambia wakadhalika, hivyo ja'alna likulli nabiyin, ndio kila nabii, usione ni wewe tu, kila nabii alokuweko kabla yako, ja'alna likulli nabiyin aduwan, walikuwa na maadui na upinzani. Maadui wenyewe walikuwa nani? Shayatinal insi wal jin, kulikuwa na mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini. Aya iko wazi sana hii, shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, huwa wakipeana wahi wao kwa wao, wakisaidiana, wakinongonezana, kupeana zile propaganda za kukumaliza. Sasa hii aya iko wazi. Hadithi amepokewa Abi Amama, mmoja katika masahaba mkuli wa Abu Amama, amepokea hadithi kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampa wasia Abu Dharr, Abu Dharr al-Ghaffari, amwambia ya Aba Dharr, ta'awadh billah min sharri shayatinil jinni wal ins, jizowezeshe kunena a'udhu billah, kujilinda. Amfundishe jizowezeshe kunena a'udhu billahi, lakini sio mina shaitani rajim. Mtume amwambia min sharri shayatinil jinni wal ins.
Hadithi ya Abu Amama amwambia, ta'awadh billahi min sharri shayatinil jinni wal ins. Abu Dharr akashtuka, faqala, akamwambia, ya nabii Allah, e mtumi wa Mwenyezi Mungu, wa hal lil insi shayatin? Abu Dharr yani akili yake yeye imezoea mashetani nani? Ni majini tu. Sasa alipoambiwa ajilinde na mashetani wa binadamu na mashetani wa nani? Wa majini, arudisha suala kwa mtume, amwambia, ya nabii Allah, wa hal lil insi shayatin, je, hawa wanadamu pia ndani kuna mashetani? Qala na'am. Mtume akamjibu akamwambia ndiyo. Kisha akamsomea hii aya, shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawl. Kamsomea hii aya iliyoko kwenye Suratul An'am. Sasa jamanini, kuna baadhi ya wanadamu, Mwenyezi Mungu asitujalie, husikilia katika daraja ya uovu akastahiki amkuliwe nani? Shetani. Kwa sababu si kwa sababu ya uovu. Kuna mtu mmoja pia amenitumia suala, amenambia, ustadhi, wewe yana umetuambia katika darasa hakuna kiumbe muovu kama Ibilisi, lakini Ibilisi hakufikia steji ya kunena ana rabbukumul a'la. Alifanya makosa yote, lakini steji ya kunena yeye ni nani? Ni Mungu, hakufikia. Firauni alifika kunena ana rabbukumul a'la. Sasa atakuwaje kiumbe muovu zaidi ni Ibilisi? Kwa nini asiwe ni nani? Ni Firauni. Tupo jamanini? Yani kwa mantiki yake huyu mwenye kuuliza suala atakaiwe itanenwa hakuna kiumbe muovu katika dunia, namba 1 ni nani? Ni Firaun. Namba 2 aweza kuwa ndio nani? Ibilisi. Ndugu zangu, hapa pia napenda mutulie akili kiasi fulani. Kuna mfano wanazuoni wa ilmu usuli wa kifikihi wa upija kwamba kuna mtu aliona tembo kwenye glasi. Sikilizani kwa uzuri sana mfano. Aliona nini? Tembo kwenye glasi, na akayua ni tembo. Ima kwa yeye mwenyewe aliyua au aliambiwa, lakini aliyua ile iliyoko glasini nini? Ni tembo. Akanena, mimi yeo nimeamua kunwa tembo. Akaambiwa tembo ni haramu, akasema wa in, hata kama ni haramu nitakunwa tembo. Na akatukua uamuzi. Kwa bahati mbaya ama mzuri, mfano alipozunguka tu akanena ngoja nenda kutukua kitu changu pale ni yao kulinwa. Jamaa wakaibadilisha ile glasi, wakaondosha ya whisky wakamwekea Sprite. Upo vizuri jamanini? Yeye akaya hayui kwamba ile ilowekwa sasa ni nini? Ni Sprite. Yeye ajua ni nini? Ni tembo. Akaketi kwenye meza akashika glasi akapiga tama. Baada ya kumiza ndio akashtukia si tembo ni soda. Suala wameliuliza ulamai wa usuli, huyu atapata madhambi ama hapati madhambi? Hapa ndipo nataka kubuni mlango wa kujibu hili suala. Najua watu naambia ustadhi, wewe huingia deep sana. Lazima tuzoezeshwe kufikiri Kiislamu kihivi, tusende yuu kiuraka uraka. Suala ni hili. Aya, mmoja katika kigogo cha ilmu usul, Mwenyezi Mungu amlipe mema katika kaburi yake, wenyewe wanamuita Ash-Sheikhul A'zam, Ash-Sheikhul Ansari. Sheikhul Ansari anena, je, mtu hulipwa kwa kitendo ama hulipwa kwa mtendi? Anailipwa ni mtendi ama ni kitendo? Narudia, Ule ule sasa, ule ule rudisha mfano wako. Lau aliingia una kiu akaona gilasi ya mai, hayui ni tembo, akenda akanwa ikagundua si tembo, amefanya madhambi ama kufanya madhambi? Nijibuni jamani, amefanya madhambi ama hakufanya madhambi? Hakufanya madhambi, lakini amekunwa tembo ule shekhe. Utaniambia lakini haikuwa ni ya, oh, kwa hivyo muhimu ni nia yako. Hiyo ndio maana ya fa'il, si fi'il. Kwa hivyo yawezekana tendo la haramu Mungu akakulipa thawabu na tendo la sunna Mungu akakulipa madhambi. Yawezekana, kwa sababu haiangaliwi alfi'lu, huangaliwa nani? Fa'il. Hapa ndipo watu wana nini, itakuwaje alofungayana na yeo tuko sawa? Haiangaliwi uliupata mwezi, huangaliwa nia yako ilikuwa ni kuupata mwezi ama sikuupata. Watu hukosa sana kuzifahamu hukumu shar'i hapa. Ni kufunga mikono ama ni kunyosha mikono, sote hatuko sawa. Usisikie hakuna madhahabi yote yako sawa. Mtume aliswali sampuli moja tu, tuizengeeni, tumeiua hatukuiua basi. Sasa wewe alofunga hapa, alofunga hapa, alofunga hapa, mimi muhimu wangu ndo huambia ulipofunga hapa ilikuwa ni imani yako nkufunga hapo, ndivyo alivyofunga Mtume, ama ni ushabiki ama mizozo ya barabarani? Ikiwa ni imani yako, Mwenyezi Mungu atakulipa, kwa sababu wanazuoni wa ilmu al-usuli watuambia laysa alhadafu bil ahkami shar'iyya alwusul, si lengo katika hukumu za kisheria ufike atakapo Mungu, lengo udhihirishe wataka kumtii Mungu. Tupo vizuri sana. Wa ila kupata atakapo Mungu, mimi naweza kuhakikishia 10% hatufikishi, zote ni ijtihadati hizi. Wa ila nasi ziliyoko kwenye Qur'ani ni aqimu salata, basi hakuna zaidi ya hapo. Ni rakaa mbili, ni rakaa tatu, ni hadith ahad dhania la tufidu alyaqin. Ni subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ni subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Hizi zote ni adilla dhania. Suala ni Mungu ataka kuangalia wewe wataka kumtii ama hutaki kumtii, umepata ama hukupata kwenye kumtii, haijalishi. Na hii ndio maana almujtahidu idha asaba falahu ajrani wa idha akhtaa falahu ajrun wahid. Mujtahidi akipata ana thawabu mbili, akikosa ana thawabu moja. Kwa sababu muhimu si kupata, muhimu ni kudhihirisha bidii yako kwamba wataka kumtii Mungu. Tupo vizuri sana jamanini? Sasa nirudi kwenye suala langu. Ule alokunwa tembo kwa imani hili ni tembo, na akataka kumchallenge Mungu, kwa bahati mbaya likatoka si tembo. Ule Sheikh Al-Ansari asema ni akhbath kuliko ule alokunwa tembo, ni khabithi zaidi kuliko ule alokunwa tembo akiua, kwa sababu huyu baada ya kunwa tembo ameambiwa ile tembo, akasema wachana naye. Yani kuna nauun ya kuchallenge. Kuna babako kukwambia nenda kanunulie mkato, kamwambia nendao baba, ukitoka ukahepa. Tupo vizuri sana. Kuna na babako kukwambia nenda ukanunulie mkato, kamwambia sitaki baba kwenda kununulia mkate. Kuna tofauti misimamo miwili jamani. Sisi wengi tumekwepa, ama hatukukwepa? Tumekwepa chuoni, lakini pale unaposema urongo ukiwa kijana, mi si uwa mkuu ni urongo ule. Mi ule huwa mkuu ni kutaka kuthibitisha toa yako kwa ule mwalimu. Waila ulikuwa umwambie tustaki kuya yana chuoni. Pale alipokuambia mbona hukuya chuoni, anakuambia ustadhi huyo alikuwa kitu akinihairi. Ile yote saa nyingine ndio ukaambiwa wafumbie mato. Kwa sababu ule katika kujitetea kwake ataka bado kukuonesha yeye hukutii. Ukiendea kumbana sana atatoka mwisho akwambie sitaki tena. Na ndio ile mfano wa samahati Sheikh na Sheikh Abdullah Nasr ana mfano asema, ukimfukuza mtu kama hukucha usimwandame, umpigie guu tu kila siku. Ukimwona ametokea ukimpigia guu ukimbia, usimfukuze. Ukiendelea kumfukuza kuna siku aweza kufika mahala hakuna tena mwisho ndia. Tupo vizuri sana? Akaamua akakuzungukia, na kwa bahati nzuri akikutandika ngumi akakugundua kumbe si wa kucheka kamwe. Sasa wewe muate siku zote ufanya nini? Hukucha.
Wewe ukimwona ntilie matakuro tu. Sasa na ule kijana musimbane sana mpaka ikafika. Vijana mara nyingi huasi wazazi wao au walimu wao kwa kumweka kipembeni. Ulimuona wewe yana akitembea, fanya hukumuona, umekuwa mmwambia mbona huko ya madarasa, anakuambia ah, ustadhi yana wallahi alikuwa kito ni airi, mimi nimekuona mtana, ah, alikuwa mmetoka ndio kununua dawa, mimi nimekwenda mpaka chemist, mmeuliza la ni intelligence. Manake amekwenda mpaka chemist kuhakikisha alikuja kununua dawa ama hakuya, akaambiwa amenunua. Akwenda nyumbani zile dawa alikuwa nzake, kalama alikuwa ametumwa kununulia mtu. Salala, umemfungia kijana kila kipembe hapo sha. Atareact vibaya kwako. Atafika wakati sasa atakutii. Ndugu zangu Waislamu, hatuangalii tendo alolifanya Firauni kunena mimi ni Mungu wenu. Twaangalia challenge iliyoko kwenye tendo. Ibilisi asimama mbele ya Mwenyezi Mungu amwambia sitaki kumsujudia nani? Adam. Ibilisi asimama mbele ya Mwenyezi Mungu amwambia basi na wewe umenitoa kwenye rahma yako na mimi nitakuonesha, nitahakikisha ulimwengu mzima nimeupoteza. Firauni hakufanya mambo haya. Mwisho ndugu zangu, uovu vaenda na kwa kadri unaoathiri wengine. Leo katika Uislamu mvutaji bangi ama mtumiaji drugs hauawi. Mtu akashikwa huvuta bangi katika dola ya Kiislamu hauawi. Mtu akashikwa huna tembo hauawi. Mtu akashikwa hutumia drugs hauawi. Lakini nenda ukaangalia vitabu za fiqh, mtu akashikwa husambaza drugs huuawa, hata kama yeye havuti. Hadi ya Kiislamu. Kuna Uislamu watofautisha baina ya wewe binafsi kuufanya ufisadi na baina ya kuusambaza ufisadi. Katika kuufanya ufisadi wewe mwenyewe Uislamu utakukanya, naweza kunena apigwe mbati ya watu, aambiwe tubie huyu. Lakini katika kusambaza ufisadi, kwamba wewe waharibu maelfu ya vijana, wewe waharibu mamia ya vijana, Uislamu sasa pale hauangalii tena lile tendo la kuuza, waangalia matokeo ya tendo lile yako namna gani. Na ndio kuna aya katika Qur'ani nikiwasomea mtashtuka ya watu namna hii. Watu wanaosambaza ufisadi katika ardhi huuawa, hufungwa mikono yao kwa nyuma na miguu yao kwa nyuma, wakakatwa ziungo baada ya ziungo. Uislamu umechukua hatua kubwa sana katika masala ya nashrul fasad, kusambaza ufisadi katika ardhi, sio kufanya ufisadi. Mtu hufanya yeye mwenyewe ni mzinifu, amezini, ni mwanamume amezini, lakini mtu amefungua danguro huwa kusanya watu wazini ni tofauti hapo. Mtu taban, jamaa, sitoi tikiti za madhambi nisifahamike makosa mimi ha? Mtu huvuta bangi, huvuta yeye, ni kosa ufanya, ni madhambi ufanya, lakini mtu uweshe chanu yeye huhakikisha husambaza nini? Bangi katika mushkil. Sasa Ibilisi ni msambazaji bidhaa huyu. Tena bidhaa yake utanambia Firauni alisambaza kwa kizazi chake tu Firauni, yeo hako tena. Wewe waweza kunambia Ibilisi usambaza ufisadi kwa zizazi zingapi? Toka Nabii Allahi Adam mpaka wakati wa Nabii Allahi Nuh, Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allahi Musa, Nabii Allahi Isa, Mtume Muhammad, mpaka yeo na mpaka kesho na mpaka siku ya Kiyama. Ibilisi uweshe nadhiri, kazi yake ni kusambaza ufisadi katika hii ardhi. Jamanini, kuna mtu mtaweza kumfananisha kwa uovu kama Ibilisi? Hata kama amenena ana rabbukumul a'la, ni yeye mwenyewe. Huyu ndio Ibilisi. Mpaka hapa sitaendelea zaidi, nitatosheka katika kuyafafanua haya maneno kwa sababu tuingie kwenye mada. Sasa suala ambalo lafuatia katika mada yetu ni je, huyu Ibilisi asili yake ni nani?
Na alikuwaje akaishi na malaika? Na ilikuwaje na yeye akaamrishwa kumsujudia Adam, pamoja na kwamba amri ilikuwa ya malaika si ya majini, na yeye si malaika ni jini? Na ilikuwaje kisha akaadhibiwa kwa amri ambayo haimuhusu? Kwa sababu yeye alikuwa hahusiki. Mungu aliwaamrisha malaika wamsujudie Adam, Ibilisi hakusujudu. Kwa nini mwisho aliadhibiwa kwa amri ambayo si yake na akafukuzwa? Na mijadala mirefu iliyoko baina ya wanazuoni. Haya insha Allahu taala yatakuwa ni mazungumzo yetu ya kesho, lakini nikitarajia muwe na subra na umakinifu wa qila na qala, wanavyorushiana wanazuoni na kujibizana. Tufanye mazoezi akili zetu kuzipokea zitu kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa taufiki na atatujalia minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.